Kajala inaonekana kwamba ameingia kwenye mahusiano mengine mapya ya kimapenzi. Sijui ni lini, kwa sababu imekuwa ghafla sana kuweka vitu kama hivi ambavyo vinafikirisha ama unaweza ukafikiria kwamba yuko kwenye mahusiano mengine mapya baada ya kuachana na Harmonize. Sasa ameshare kwenye page yake ya Instagram kwenye Insta story, hizi ni chocolate ameletewa kama zawadi, alafu chini ameandika thank you baby. Ameweka pia emoji ya kopa kopa hapa. So manake nini? Tafsiri yake ni kwamba kaletewa haya mazagazaga, ama anamaanisha baby Paula, I don't know, lakini unaweza kaitafsiri hivyo kwamba pengine ni jamaa ama kuna mwanaume sasa hivi yuko naye, ndo huyu ambaye anamletea zawadi ndogo ndogo kama hizi kwa ajili ya kumtreat. Unafahamu tena watu wa kike wanapenda vitu hivi vitamu vitamu, chocolate na mambo mengine kama hayo. So inawezekana ikawa hivyo, ingawa hajawahi kushare chochote kile kingine kinachoashiria kwamba yupo kwenye mahusiano siku za hivi karibuni, is either hata posti ama anything ambayo walau inaleta dalili ya kuonyesha kwamba kuna mahusiano ya kimapenzi. Lakini ndio hivyo, imekuwa ghafla na kushare vitu kama hivi kwenye peji yake ya Instagram. Na kama ingekuwa Paula, tunafahamu angeweza kumtaja na kumtag, anamuita dada Pau siku zote. So that's why nasema hii inaleta hisia kwamba pengine ni mahusiano ya kimapenzi ambayo yameichipuka kwa mara nyingine tena kwa upande wa Kajala. Yeye na Harmonize walishaachana na haikuwa vizuri sana, kwa sababu unafahamu kile ambacho kimetokea. Harmonize naye alifunguka kaongea mengi sana kuhusu Kajala. Kajala naye mara kadhaa alishawahi kusikika akiongea kuhusu Harmonize pia. Kwa hiyo sasa hivi kila mtu ana maisha yake na ana uhuru pengine wa kumchagua anayemtaka. Harmonize umeona hivi karibuni pia naye ameonekana akiwa na mrembo mwanamuziki kutoka nchini Uganda. Kabla hapo pia alikuwa na yule Mnyarwanda. So naye haifahamiki sasa hivi specific yuko na nani, au sio? Tusubiri tuone kama kuna mengi mapicha picha atakuja baada ya hapa, lakini so far hicho ndicho ambacho Kajala amekishare kwenye page yake ya Instagram kupitia Insta story. Lakini nikukumbushe kwamba sasa unaweza ukaipata website yetu, ipo na inafanya kazi kupitia www.sns.co.tz. Huku kuna vitu vingi sana ambavyo huvioni hapa YouTube wala Instagram, kama story ama simulizi ambazo ziko katika mfumo wa sauti, lakini pia wa maandishi. Kwa hiyo chaguo ni lako, usome ama usikilize. Na pia unaweza ukasikiliza zaidi ya radio 2000 duniani kote kupitia website yetu. Kama haitoshi, pia story zote za entertainment, michezo na stories nyingine kali kabisa utazipata huko. Hilo ni kapu ambalo limebeba kila kitu ambacho ukione hapa YouTube kwetu, lakini pia Instagram, Twitter na Facebook. Website imebeba vitu vyote, vipo humo ndani. So make sure unatembelea huko ili uweze kukeep up na kila kitu ambacho kinatokea duniani. Ni kupitia tu www.sns.co.tz. Na hapa YouTube make sure kwamba umesubscribe kwa habari nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.